Naam, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendo ya Kiswahili, ni time ya kukudondoshea tamthilia kali ya Desire na nikujuze yaliyojiri ndani ya Desire katika lugha ya Kiswahili. Kumbuka tu hiki ni kigongo fulani ambacho kinatokea nchini Uturuki, lakini Kiswahili TV tumekipiga katika lugha yetu ya taifa na tunakudondoshea namna hii au vipi? Basi leo ndani ya Desire tunamuona Mzee Bairam bado sitofahamu kati yake na mke wake inazidi, na familia inaingia katika hali ambayo ni ya sitofahamu, hali ambayo haijakaa poa na inampelekea pia tunamuona mke wa Mzee Bairam anakuwa na mawazo mazito, lakini ni tofauti sana kwa upande wake. Kwa upande wa pili wa vijana wake tunamuongelea Hussein pamoja na mke wake, lakini pia Karim pamoja na mke wake. Tunamuona kuwa Karim leo basi ameweza kuhama katika nyumba ya wazazi wake waliokuwa wanaishi. Hapa tunamuongelea Karim alikuwa anaishi katika nyumba ya baba yake pamoja na mama yake, lakini leo ameweza kuiaga familia yake rasmi na kuweza kuhamia katika nyumba nyingine ambayo atakuwa anaishi na mke wake ambao ni Ulia pamoja na watoto wake. Lakini pia Hussein naye pia kukaa mbali zaidi, naye pia yuko katika mlolongo pamoja na jitihada kama hizo za kwenda kuishi mbali pamoja na familia yake na kuweza kuyaacha maisha katika familia ya baba yake na mama yake yaweze kuendelea. Lakini bado hajaondoka, lakini wapo katika mbio au jitihada za kuweza kutararadi kuondoka. Lakini pia usisahau tu kuwa tuna mtu fulani ambaye pia anaitwa Kaya, anaendelea visa na visa vya hapa na pale kati yake na Mairi. Wanachapa kazi kwa juhudi, wazee wa dili, wazee au nasema ni madalali wa town. Yapi mengine zaidi yatakayojiri katika tamthilia ya Desire? Kumbuka tu kila mtu ana shauku ya kutimiza haja ya moyo wake. Vipi Mzee Bairam na mke wake watafikia wapi? Lakini pia Hussein na Karim baada ya kuondokana na janga la Chem wameonekana kuwa na furaha katika maisha yao. Kumbuka tu ili kuweza kujua mengi zaidi yatakayojiri ndani ya tamthilia yako ya Desire, karibu kusubscribe Kiswahili TV.